Barabara kabisa ni saa 12 magharibi majira ya Afrika Mashariki. Matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya popote pale ambapo unaitegea KTN News. Karibu sana kwenye jukwaa la KTN, ikiwa ni siku ya Alhamisi, ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa 7, yani 7/7, mwaka tu ni 2022. Siku zinazidi kuyoyoma tukielekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, zikiwa zimesalia labda siku 32 hivi kabla uchaguzi mkuu haujaandaliwa, lakini kuna vyama ambavyo na miungano ambayo bado kwa sasa hivi inazozana, inavutana sana. Kwa sababu gani? Ushindani wa wenyewe kwa wenyewe, ushindani wa kindugu, wale ambao ni ndugu wanachama ama vyama tanzu ambavyo vipo katika vyama hivyo. Nikizungumzia leo hii mrengo wa Azimio, tumeona katika baadhi ya maeneo kama kule Mombasa kwamba kumekuwa na ushindani kati ya Mike Sonko wa Wiper, Abdul Swamad wa ODM, wote waking'ang'ania ugavana. Kule Makadara pia tumeona kuna ushindani pale kati ya Ng'ang'a na Aladwa, mmoja wa Jubilee, mmoja wa ODM. Pia maeneo ya Mathare tumeona Bahati pale na Anthony Oluoch wakivutana. Je, visa hivi vya ndugu wenyewe ambao ni wanachama tanzu katika Azimio vitaathiri vipi siasa na hata katika matokeo ya baada ya uchaguzi wa tarehe 9 mwezi wa 8? Tutayafahamu. Na je, wale ambao wanapambana na hali hizi kule Taita Taveta pia wameamua vipi ama wanashikana vipi kuhakikisha wao wanaondoka na ushindi? Tutayajua leo hii. Mimi naitwa Suleiman Yeri, karibu. Karibuni sana wageni wangu studioni mchana huu wa leo, jioni hii. Mnaweza anza kujitambulisha, nikianza na wewe Ng'ang'a.
Okay, mi kwa majina naitwa Mheshimiwa Mark Ndung'u Ng'ang'a ama almaarufu Mark Tosha. Nawania kiti ya ubunge wa Makadara katika hii general election ambayo inakuja.
Naam, shukrani. Na mwenzangu?
Naam, asante sana Suleiman. Kwa majina mi naitwa Thomas Mwakwida na mimi ndio mgombezi wa ugavana pale kaunti ya Taita Taveta, kaunti 006 kupitia tikiti ya ODM.
Na moja kwa moja tukianza tu mjadala huu Ng'ang'a, tumeona kwamba kumekuwa na ushindani hususan katika jiji hili la Nairobi. Ushindani ndio umekuwa mkubwa zaidi. Tumeona pale Mathare, kuko hapo katika eneo pia la Makadara. Je, hali imekuwa vipi kutokana na ushindani huu ambao ni wa vyama tanzu katika Azimio?
Unajua kuna viongozi ambao wamekuwa hapo miaka mingi na tulishikana chama mingi. Kulikuwa na Jubilee, kuko ODM, tuna Wiper pale, tuna NARC Kenya. So kuna wale viongozi ambao walikuwa wanaongoza miaka mingi, na sisi sasa tukaamua lazima tujiingize kwa kinyang'anyiro, na hakuna mali tulikuwa tumeambiwa mambo ya zoning ama mambo kama hizo tukienda kujiandikisha kama pale Jubilee. Lakini hao viongozi ambao walikuwa kwa viti, the sitting MPs ama MCAs, ndio unapata ya kwamba wanadhulumu wale viongozi wapya ambao wanataka kuingia kwa kinyang'anyiro. Na mimi ningesema kama mtu ni maarufu, watu wapatane kwa debe. Mtu asianze kufuata baba pale anasema ati ya kwamba Raila tumekuwa na wewe miaka mingi, jamii yetu sijui ya Waluhya. Hapana. Sisi tunataka mabadiliko na sisi wote ni wa chama ya Azimio.
Naam, katika kaunti yako ya Taita Taveta hali ndiyo ngumu zaidi, maanake najua Wiper ina mwaniaji pale Andrew, najua pia vile vile NARC ina mwaniaji pale Patience Nyange. Wewe wa ODM, hali iko vipi katika kaunti yako ya Taita Taveta?
Asante sana Suleiman na wasikilizaji wote. Pale Taita Taveta kwa muda sasa ile imekuwa ni ngome ya baba na imekuwa ni ngome ya ODM.
Naam.
Kwa muda mwingi sana tumekuwa tukimpigia baba, na ukienda pale hata mtoto mdogo mwenyewe ukimuuliza atakwambia chama pale ni ODM.
Naam.
Kwa hivyo pale mimi sina wasiwasi. Ndio najua kuna wenzangu wako katika Azimio na wako vyama vingine, lakini ile ngome ya baba pale inabaki ni kuwa ni ODM.
Lakini inaathiri vipi kampeni zako? Kwa sababu nyote mnaonekana munamuuza mtu mmoja pale juu, lakini ikifika hapa chini mnapigana sana, mnavutana sana, ushindani ni mkubwa na ni wa nyinyi kwa nyinyi. Hamuoni athari ya kwamba nyinyi wenyewe mkishindana binafsi yenu mnapatia mpinzani wenu nafasi ya kupita?
Sasa mimi kwa mtazamo wangu ni hivi. Kwa kila jambo kuna uzuri na kuna ubaya kidogo. Haya yote yanaenda sambamba. Lakini ukiangalia kwa uzuri ni kwamba sasa hii watu wana muda mzuri wa kuchagua kiongozi ambaye anafaa. Kwa maana tumeona viongozi ambao walioko pale na zamani na pia hata wale ambao wako pale sasa hii. Na Yule ambayo yuko sahihi pale gavana ndio yuko kwa ule mrengo wa Azimio na yuko Jubilee, lakini ukweli ni wa mambo ni hivi.
Kwa Jubilee. Na yuko Jubilee. Naam.
Hata ukiangalia kwa gazeti moja leo limeandika ni kwamba kuna baadhi ya magavana wamekuwa wakitumia asili kubwa kubwa sana ya mapato kulipa mshahara 97.3% na only yani asilimia 2.7 ndio inaenda kufanya miradi. Sasa ukienda pale chini mashinani, watu tayari wanajua yule gavana ambaye aliyoko sasa ashaanguka mtihani, amefail. Kwa hivyo hata kama zoning ingefanyika, kama yeye ni muungwana angekuwa amejiondoa. Unajua kuna zile nchi za Ulaya watu ni wangwana kabisa, hawaongojei kusukumwa, wao wenyewe wanajiondoa. Lakini tuko na watu ambao tuko nao sahihi ni mpaka waondolewe tarehe 9 mwezi wa 8. Kwa hivyo kwa mtazamo wangu ni kwamba watu tayari kwa makadirio yao wanajua yule gavana ambaye aliyoko sahihi mamlakani amesha fail na anangoja tu kubadilishwa hiyo tarehe 9.
Naam, Ng'ang'a, sijui kwako unaangaliaje swala hilo Nairobi?
Kwangu mambo ni machache na bado nataka kumshukuru gavana ambaye anatarajiwa kuingia, na nimwelezee ni kweli hao viongozi ambao wamekuwa sitting pale, unaona sasa mpaka wanazua vurugu.
Naam.
Kama Nairobi unapata kuna viongozi wameshikana wanajiita timu Azimio wakiongozwa na mdogo wa waziri wa jinsia Rachel Shebesh, wameshikana na kina Sifuna.
Tuta kidogo tuache kutaja watu kwa sababu hawapo, hawezi kujitetea, tuwaache.
Okay. Ndio ni kweli. Okay.
Tuangazie tu siasa zenu pale Makadara.
Yes.
Kweli Nairobi imekuwa ngumu, kuna baadhi ya viongozi bila kuwataja majina itakuwa vyema.
Kabisa. Yes.
Naam.
So ukiangalia unapata hao viongozi wanashirikiana. Wanashirikiana. Sasa kama mimi ni candidate wa Jubilee, tukienda ile mkutano ya Azimio unapata sipatiwi microphone. Na wale wengine wanapatiwa airtime, wanapatiwa ufadhili kuzunguka, mimi mwenyewe sipatiwi. Lakini ile kitu ningesema kama vile gavana amesema, kama wewe ni maarufu tupatane kwa debe, na kama wewe si maarufu ulifail, fuata mweneo kama Wangilo vile aliamua na akajiondoa katika kinyang'anyiro. Kwa sababu kama Makadara ukienda pale watu wote, hata mimi nikisimama, mimi ni sitting MCA, lakini nilisimama kwa sababu ya zile failures ambazo niliona na nikaona kiti ya Makadara siwezi kubali iende pande ile nyingine. So ndio nikajitoa na nikaamua nisimame kiti ya MP Makadara.
Naam, tuangazie hayo mambo, baadhi ya viongozi wakuu ambao wanaonekana tayari wameegemea baadhi ya wagombeaji.
Yes.
Inakuathiri vipi wewe ambaye kila siku lazima uongee na wakazi na baadhi ya maeneo labda pia umewekewa zoning kwamba huwezi enda?
Unajua zoning wanasema tuna matamshi yao, lakini ukipata kama pale Makadara kuna mahali siwezi ingia. Na unapata ya kwamba watu wengi sana wananisupport na wanasema kwa sababu ni kwa Azimio watanipatia kura zao. Ningetaka kuongezea niseme ya kwamba mimi ningejiondoa katika kinyang'anyiro ama nikuwe zoned out, supporters wangu watakuwa wamekasirika zaidi na wanaweza pigia hata ile chama ya UDA. Ndio baba juzi amesema vizuri, akasema hii ni matiti ya mama ambayo watu wanang'ang'ania na baba ni mmoja. So si wote tuende kwa debe. Lakini ukiona wewe ni mdhaifu, watu wakutaki kwa ground, kama ndugu yangu huyu ambaye amekalia kiti ajiondoe, na kwa sababu ni rafiki ya baba atapatiwa kazi mahali pengine. Yes.
Lakini kuna raha ya demokrasia.
Ni kweli.
Je, unafurahia kwamba demokrasia pale Taita Taveta iko wazi kwa sababu nyote mumeingia, nyote mnatoka katika, kama alivyosema baba kwamba mmetoka katika mama mmoja na nyote mmeruhusiwa kwamba shindaneni mnavyotaka. Je, unahisi vile ndivyo demokrasia inadumishwa na inakuzwa zaidi kama pale Taita Taveta mko 13?
Kweli, ni kweli kabisa, na nataka kuwashukuru wakaaji wa Taita Taveta. Kwanza unajua pale Taita Taveta kuna jamii nyingi sana iko pale, na nilifurahishwa sana na matamko ya naibu kinara wetu wa ODM, gavana mheshimiwa Joho. Nafikiri ni wiki jana tu alitamka akasema ile coast yote ni ODM, na akataja Mombasa, akataja mpaka Tana River, Kilifi na Taita Taveta, akasema ile ni ngome ya ODM. Kwa sababu gani nasema hivyo? Ndio tuna demokrasia ya kuchagua watu na kuchagua vyama, lakini ukiangalia sasa hii muda umeenda sana. Na nilianza kusema kwamba kuna uzuri na ubaya wa zoning. Uzuri wa zoning ni kuhakikisha kwamba vile vyama tanzu, yani vile viko kwa chini ya muungano wa Azimio, visije zikafanya kwa kizungu inaitwa friendly fire.
Friendly fire pia huua, kwa maana mnaweza pigana pale alafu mpatie jamaa wa mwingine wa mrengo mwingine apite, na hatutaki hivyo. Na kwa upande mwingine sasa, huo ndio ubaya wake. Kwa upande mwingine uzuri wake itahakikisha kwamba yule candidate ambaye ana maarufu na anaweza kuendesha kaunti mbele anapatiwa ile mamlaka ya kwenda mbele. Kwa hivyo ukiangalia unaona kuna uzuri na ubaya, lakini nikija mimi nikiongea kama mwanachama wa ODM, sisi tumekuwa wanaharakati, tumesukuma baba kama ODM, tumemsukuma mpaka amefika sasa kwa gate ya kuingia State House. Sasa pale kwa gate ya State House inatakana tuingie naye kama ODM, na ndio ninasema kwa ile heshima watu wangetupatia ni kwamba tuingie na baba pale ndani.
Naona Ng'ang'a anataka kukujibu kuhusu hilo.
Yes.
Naam.
Unajua vile ningetaka kuambia ndugu yangu hapa governor, hii chama ya ODM imekuwa miaka mingi tukizozana.
ODM eh? Naam.
Kama mimi sijaipigia Raila kura miaka yote ambayo nimepiga kura. Lakini wakati huu juu ile handshake mimi nitapigia Raila kura na Wakikuyu wengi watapigia Raila kura. So mkisema ni ODM, hii kikapu ya baba itajaa. Lakini tunataka kikapu ya baba ijae na ijazwe na kura zote. So si ODM peke yake, na Kenya wako pale, Wiper wako pale. So mkubalishe chama zote ziingie katika Azimio. Azimio si ODM. Azimio ni ODM na chama zingine karibu ni 20, 26. Yeah.
Kweli mimi nitasema hivi kwa mtazamo wangu, na nitasema kwa niaba ya watu wa Taita Taveta. Pale tuna wagombezi wengi, tuko karibu 13 na kuna vyama mbalimbali. Hiyo ni sawa. Lakini ukiangalia kwa umaarufu na uwingi wa wanachama unakuta, narejelea tena kusema ile ni ngome ya baba na imekuwa ngome wakati ule tukiwa ODM. Ngoja nimalize. Kwa maana ukiangalia hapo mwaka wa 2017 tulimpatia baba karibu asilimia 78%. Kwa hivyo hiyo ni vizuri sana. Na wakati huo kulikuwa hakuna hii coalition, lakini sasa iko. Kwa hivyo mimi kwa mtazamo wangu baba tutampatia asilimia 90 kwenda juu. Kwa sababu sisi ndio wengi pale, ndio naona wale wengine wote tukiungana, wakiniunga mkono, tutaingia vizuri sana.
Nataka kukukosoa kitu.
Asante.
Kweli umesema Taita Taveta ni ngome ya ODM, lakini gavana ambaye yupo sasa hivi ni wa Wiper.
Jubilee, Wiper.
Ni wa Wiper ambaye aliingia chini ya NASA, sawa. Aliyotoka labda ndo alikuwa wa ODM Mrutu. Lakini sasa hivi inaonekana ni kama kazi imebadilika, vyama vimebadilika. Nataka kurudi kwako Ng'ang'a, kabla niongee na Bwana Thomas Mwakwida.
Yes.
Athari ya nyinyi kutokuwa na ule mshikamano pale chini kuna athiri vipi kura ambazo nyinyi wanaazimio mnazitafuta kutafuta kile kiti cha kwenda Ikulu?
Unajua ile kitu ya maana saa hii tukiwa wengi, kila mtu atavuta kamba pande yake. So kikapu kwanza ile ya president, ya baba, ya urais, hiyo itajaa. Lakini hapa chini kwa sababu ya umaarufu wa kila mtu. Tunajua kama pale Makadara vile sasa Jubilee imeingia, kama 70% watapigia Azimio. So ingekuwa ni vizuri zaidi kupata mtu kama mimi wa Jubilee, nitapigia na supporters wangu wote watanipigia kura, na wale wengine ambao wamekasirika na Aladwa, kuliko wapige kura pande nyingine watapigia Jubilee. So hakuna pale tunapoteza. So hii ni win-win situation na tunaendelea vizuri. Yeah.
Sasa kwa mtazamo wangu nitakuregesha nyuma kidogo.
Naam.
2013 yule gavana wa kwanza ambaye aliingia pale aliingia na tikiti ya ODM na akaendelea vizuri mpaka 2017.
John Mrutu. Naam, kweli.
Lakini pale 2017 kulikuwa na shida kidogo kwa wakati wa uchaguzi, primaries za chama. Sasa pale yule gavana ambaye alikuwa mamlakani ni wa ODM akapoteza katika ule uchaguzi wa chama. Sasa ile ilileta mpasuko wa chama. Kwa hivyo ye akaamua kwenda independent, alafu ndugu yetu mwingine ndo alipatiwa tikiti agombanie kwa tikiti ya ODM gavana. Ile mpasuko pale ndio ilisababisha yule gavana aliyoko mamlakani sahihi ambaye aliingia na tikiti ya Wiper kupita katikati. Kwa hivyo alipenya tu, sio ati alishinda kwa umaarufu, hapana. Ni kwa sababu kulikuwa kuna shida kidogo wakati ule uchaguzi wa chama. Sasa basi alipoingia na kile chama chake cha Wiper, baada ya mwaka au miaka miwili alipatwa na shida kubwa sana. Ikawa kwamba kaunti ya Taita Taveta ilikuwa inatakana ivunjwe, na huo mzozano uliendelea karibu mwaka, mwaka na nusu. Kitu kilimuokoa, alikimbilia baba, na baba Akasaidiwa pale na kupitia wale ma MCAs wa ODM. Sasa wale ma MCA wa ODM ndo actually walimsaidia. Walipomsaidia, ngoja kidogo nimalize hii point. Nataka watu wajue walivyomsaidia, ndio akasurvive ile kuvunjwa kwa ile assembly yake pale Taita Taveta.
Naam.
Sasa badala ya kukaa nao, mwishowe akaruka tena akaenda Jubilee. Kwa hivyo yeye hana msimamo, aliingia na Wiper katikati akasaidiwa na Jubilee. Alivyojiona sasa yuko hatari imeondoka, akaruka sasa Jubilee. Sorry, aliingia na Wiper.
Nataka kukuuliza swali hapo.
Yes, yes.
Umezungumzia swala la bunge.
Ndio.
Sasa hivi mnapozidi kuzozana nyinyi wenyewe kwa wenyewe, mnawapa wapinzani wenu nafasi za kushinda hivi viti. Iwapo wapinzani wenu watashinda hivi viti kwa wingi, nyinyi na baba atakuwa na nafasi gani katika bunge?
Sasa pale Taita Taveta, kwa mtazamo wangu na nikiangalia, kwa sababu nimetembea sana, inaonyesha kabisa wazi Azimio itachukua karibu viti vyote. Sioni vile hawa jamaa wetu wengine watapenya pale, itakuwa vigumu sana. Hiyo
Wewe ni mwanabenki, ni mwanauchumi kitaaluma.
ndio.
Kwa hivyo kimwanauchumi unajua kuna hasara na faida.
Ndio.
Kama mwakilishi wadi ambaye uko bungeni, na unafahamu kwamba wingi wa wabunge inamaanisha nini katika serikali iliyopo mamlakani.
Yes.
Hata pale County Assembly ya Nairobi unajua kwamba mkiwa wengi nyinyi ajenda za serikali ama za gavana aliye mamlakani zinapita. Iwapo Azimio kweli mumeshinda, lakini huku chini viti mumevigawanya sana na mpinzani wenu ama independent wameshinda wingi, itamaanisha nini? Kwa sababu tayari unaelewa itamaanisha nini kwa Raila katika uongozi wake.
Unajua vile ningekuelezea kama Nairobi. Last time tulikuwa unapata tuko MCAs wa Jubilee tulikuwa wengi.
Jubilee.
Tulikuwa kama 46.
Naam.
Na wale wengine walichukua hizo zingine. Lakini saa hii wakati huu vile gavana amesema, hakuna mpenyo ya wapinzani wetu wa Kenya Kwanza ama independent kupata viti. Wale watu watapata ni Jubilee, ODM, Wiper, hizo chama ambazo ziko Azimio. Na ukiangalia hata kiti ya ubunge, wabunge wengi sasa pale watatoka. Unapata kama Kenya Kwanza bado kuna ANC, kuna UDA, kuna Maendeleo Chap Chap, ni kama sisi tu. Lakini sasa yes, iko pande ile, so wale wezi kuwa tiao ndo watapata viti kutuliko sisi.
Ya, shida pia ziko upande ule wa pili. Naam.
Lakini sisi kama Nairobi, ndakuhakikishia viti hata za ubunge tutafagia kama zote.
Na tuchukulie huu mfano, hamtaki kuingia kwenye huu mfano, lakini tuingie kwenye huu mfano ambao najaribu kuuweka.
Sasa itakuwa yes. Yeah.
Iwapo imetokea, itamaanisha nini kwa Raila?
So vile ningetaka kukujibu na hapo ndio unaona kulikuwa na shida kadha wa kadha. Unapata kama Makadara, ODM kulikuwa na wagombea wengi ambao walikuwa wanataka tikiti ya ODM na Aladu akapatiwa tikiti. Sijui ama ni kupitia mlango wa nyuma ama wa mbele akapata tikiti.
Tuachie wenyewe ODM.
Yes. So pale ukiangalia vizuri kuna watu walikasirika sana kwa sababu wameinvest, wamepiga kampeni miaka yote. So wengine hata washatoroka wana support independent candidates. Lakini sasa nishaanza kuongelesha at least warudi pande yetu. Kama umekosana na ODM, Jubilee iko. Na tunasema vizuri, ODM waliongoza miaka 5. Sasa hata sisi tukubalishwe, hata sisi tuongoze hii miaka ingine 5. Asante.
Naam, pale Taita Taveta tuna wodi 20 na tuna sub county, yani constituency 4. Kazi kubwa ambayo tumeenda tukifanya ni kuelimisha watu waelewe kwamba mambo ya Kenya Kwanza na huu mrengo wetu wa Azimio.
Azimio, naam.
Sasa watu wameelewa kabisa, na pia nimechukua muda mwingi kuelimisha watu mambo ya independent na hatari ambazo zinakuja na candidate ambao wako independent. Na nikiangalia watu sasa wameanza kuelewa kabisa kwamba ukichagua mtu wa independent ni kama unaingia shimoni, kwa sababu kwa mfano governor ambaye ni independent ataweza vipi kuongoza lile bunge la county? Kwa sababu hana kabisa mamlaka. Ni kama vile rais ambaye hana jeshi ama polisi, anategemea jeshi na polisi la nchi nyingine. Sasa hiyo hatari wameelewa. Kwa hivyo pale kwetu ile uwezekano wa independent governor ama MP kuingia ni ngumu sana. Watu ni werevu na wameelewa. Sasa tuje kwa mambo mengine ya vile viti vingine, kwa mfano kwa hizo ward 20 Pia nikiangalia kwa mrengo wetu wa Azimio, tuko na vijana wengi na ukiangalia wako kwa vile vyama ambavyo vina umaarufu zaidi, na hivyo ni ODM na Wiper sana sana. Kuna hivi vingine kidogo kidogo pale, lakini ODM na Wiper pale ndio kidogo iko. Kwa hivyo tukiangalia kwa mtazamo wangu ni kwamba pale sisi tutabakia Azimio stronghold, na pia kipaumbele pale ni ODM. Kwa hivyo mimi nawaomba wale wenzangu wote ambao tunashindana nao waje waniunge mkono, na nikiingia pale tutafanya kazi pamoja, nitawaletea pamoja tufanye kazi, kwa sababu baba tumemsukuma sana tukiwa ODM, ndio nilikuwa nasema tumefika kwa gate, sasa tuingie naye huko State House.
Tumesalia labda dakika 3 hivi tukimaliza kipindi hiki. Kwa nyinyi mshikamano ili kuhakikisha kwamba mnapata kiongozi anayefaa katika maeneo yenu, hususan kama wewe Makadara, vipi wakazi watapata kiongozi anayefaa na mshikamano wa Azimio usalie na kusiwe na mizozo kwamba tutamlaumu naibu waziri ama tutamlaumu katibu wa chama fulani?
Ile kitu inafaa watu wakienda mikutano ya Azimio, wacha ikuwe ni mkutano wa Azimio, kwa sababu sisi wenyewe tunajua watu wawili tu ndio wanasimama na tikiti ya Azimio, ni baba na Martha Karua. Hao wengine sisi wote unasikia gavana anasema yako ODM, mimi nasema niko Jubilee.
Kweli
Na ukiangalia hata kwa ile karatasi ya ballot paper unapata kuna Jubilee na kuna ODM. So ile kitu ningetaka kukiwa na mkutano wa Azimio, tufanye mikutano tukiwa wote. Kila mtu auze sera yake pale kwa hiyo mkutano. Tukifanya mkutano ya Jubilee, wacha tufanye mkutano ya Jubilee. Wakifanya ODM, ifanywe kama ODM. Lakini kama ni Azimio, hakuna mtu anafaa kukua kipaumbele kuliko ule mwingine.
unaamini uwanja uko sawa kwa kila mtu?
Vile kama Nairobi saa hii, hata umeguzia kuna mambo imetokea ya kiongozi mmoja anaitwa Bahati. Unajua Bahati ni kijana mdogo. Hata leo nimeona mahali walikuwa wanajaribu kumfurusha.
Kweli.
So sisi kama Azimio, watu wanafaa wajue adui ni mmoja. Adui si Jubilee, adui si ODM. Adui yetu ni UDA na Kenya Kwanza. So hiyo ndio ile kitu ya maana, tushikane. Kama ni Azimio, tufanye kazi kiazimio.
Safi sana.
Yes.
Sisi kwetu pale Taita Taveta uwanja uko sawa, lakini saa zingine tofauti inakuja. Kuna wale labda wako na uwezo kidogo kwa sababu wako madarakani na wanaweza kutumia mamlaka yao kutumia zile resources ama rasilimali ambazo wanaweza kuzifikia wakiwa mamlakani. Sasa hiyo inawapatia kidogo upeo mbele kifedha, lakini watu wameshaelewa safari hii hawaangalii pesa, wanaangalia sera. Na ukiangalia sana, na watu wengi wameniambia pale sasa hii wanataka kuweka manager ambaye atasimamia rasilimali za kaunti. Hicho kitu kimejitokeza wazi kabisa, na katika wale wote tumesimama pale, mimi niko juu sana kwa hiyo takriba ya usimamizi wa rasilimali, kwa sababu nimekuwa nikifanya kwa shirika la benki karibu miaka 30, na kitambo nitoke nilikuwa director of operation. Kwa hivyo na wameangalia wakaona mimi nimetosha. Kwa hivyo sina wasiwasi, ikifika tarehe 9 wataniunga mkono, na wale wote ambao tunashindana nao tutafanya kazi pamoja tukiingia pale, ndio kaunti yetu iende mbele. Alafu nitasema hivi, kila mara tukisoma kwa magazeti na tunaambiwa kwamba Taita Taveta imebaki nyuma sana, na ni jambo la kusikitisha. Hata nimeangalia gazeti ya leo, sisi tumeangaziwa sana kwamba ni zile kaunti ambazo zimetumia pesa kidogo sana kwa maendeleo. Kwa mfano tumetumia 90%, namalizia tu, tumetumia 90.3% kulipa mshahara, alafu 2.7% kwa maendeleo.
Hatuna muda pia wajua.
Na katika hizo 90.3% bado watu wanalia hawajalipwa mshahara hata miezi 2-3. Sasa unashindwa, tumeangaziwa kwamba sisi tumetumia kiasi kikubwa sana 97.3% kulipa mshahara, na ukienda pale mashinani watu wanasema hawajalipwa mshahara miezi 3. Sasa hapo kuna ulaghai. Kwa hivyo huyo gavana ambaye yuko mamlakani saa hii ametuangusha na ni wakati wa kumwondoa.
Asante kwa sekunde chache.
Okay, hata mimi mkosoa, lakini nimeshukuru amerudi katika laini. Amesema yeye anachaguliwa kwa sababu ya ile vile vitu watu wameona, si ati ni chama ama urafiki na baba. So na mimi pale Makadara watu wameona zile vitu nimefanya. Tumekuwa na huyo mbunge ndiye rafiki yangu, lakini kuna vitu tumeona hajafanya. Kama mambo ya uandikishaji wa kazi hakuna. Unapata kama pale viwandani transformer ilichukuliwa na KPLC akutetea watu wake. Uhuru Market ilienda Mimi nimepigana mpaka nimepata court order, hakuweza kunishikilia tupate. Unapata mpaka zile manyumba ambazo zinatengezwa na serikali, MP mwenyewe haonekani mali yote. So hizo hata mimi naambia watu wetu wa Makadara, wakati wetu umefika na wakati wa vijana ni sasa.
Asante sana. Hao ndio wageni wangu leo hii na muda wangu ambao si mwingi sana ndio umefikia hapo tamati. Nimekuwa naye Mark Ndung'u ambaye ni mwakilishi wadi wa Maringo kule katika kaunti hii hii ya Nairobi, ambaye ni mwaniaji wa kiti cha ubunge katika eneo la Makadara. Vile vile Thomas Mwakwida ambaye ni mwaniaji wa ugavana katika kaunti ya Taita Taveta. Kila laheri katika safari zenu hizo za kutafuta nafasi hizo. Kufikia hapo sina la ziada ila kutamatisha jukwaa Alhamisi hii ya leo. Siendi mbali, vipindi vinginevyo vinakuja. Usisahau kwanza pia tutakuwa na mdahalo mkubwa na naibu rais kuanzia mwendo wa saa 1 usiku hapa hapa kwenye KTN News. Kwa heri, mimi ni Suleiman Yeri.
Asante.